Leo hii tukiamini kwamba Mungu anasema na sisi kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya neno lake na kwa njia ya nyimbo. Tumelia, tumeomboleza, tumefurahi, tumeabudu. Shukrani ziwaendee wote mlioimba leo, ziwaendee wanakwaya wote, waimbaji binafsi wote mlioimba. Mungu awabariki sana. Ni muda wa kujiandaa kupokea neno la Mungu. Sasa tuchukue dayari zetu na daftari zetu na Biblia zetu, tuanze na somo letu na mwendelezo. Jina langu ni lile lile, Mchungaji Wilson Buda, makamu askofu wa jimbo la Dar es Salaam FPCT. Inawezekana ni mara yako ya kwanza kuona somo hili. Tulisema tuwe na uzima kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tulisoma Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza hadi 17. Tukaona uhakika kwamba hakuna hukumu kati ya wale waliompokea Yesu. Tukaona pili kwamba tunayo neema ya Kristo kama Paulo alivyonena, alivyoonesha katika sura hii. Lakini tukaona tukawa tumeunganishwa na Yesu Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Na jambo la nne tukasema tumeokolewa na Kristo Yesu kutoka mwili na dhambi, mwili ambao ni wa dhambi ambazo tulizokuwa tumelisi. Nishukuru sana somo la asubuhi, tumesikia kwamba yawezekana mtu akarisi makosa ya baba yake au mama yake ikawa mbaya kwake, lakini tumesema katika Galatia 3:13 tulisema kwamba Kristo amekuja kuondoa laana zote tulizorisi, kwa hiyo hatudaiwi tena. Bado katika jambo letu la tano tulisema tunamtarajia Kristo Yesu kurudi mara ya pili kutuchukua tukiwa safi bila matatizo yoyote. Lakini tuliona kwamba sijui ilikuwa ni njaa ya Adamu na Hawa, mke wake Adamu, eti wanakwenda kula tunda kwa sababu ya mwili tu. Yaani mtu anakubali kupoteza wokovu kwa sababu ya chips tu, viazi vya Mbeya ambavyo hata nikivipanda hapo vinaweza vikaota tukavila. Mbona nimepanda miwa imeota tumekula. Wakati ule wa zamani, miaka ile, mwaka 1984 nilipanda miwa, nilima Kichuguu nikapanda miwa. Kwa kuwa nilikuwa mtu hodari sana, yaani nikisimamia jambo mpaka liwe, mpaka liwepo, mpaka lifanyike. Wakati naoa, nimemchumbia mke wangu, alimwambia mchumba wangu kwamba umeenda huko wanalima miwa, utakula miwa mpaka utachoka. Hiyo ndio ilikuwa salamu yake ya kwanza, kwamba kule wana miwa. Sasa hapa tuna ndizi. Tuliambiwa hizo ndizi kwa kambale mkavu ni tamu sana. Sijui mama mchungaji kama ameshajaribu hizo ndizi. Kwa hiyo mwili hatujajua vizuri kwamba Adamu na Hawa kilichofanya wafanye dhambi kwamba walikuwa wamekosa vyakula, maana walikuwa wamepewa kila kitu. Hicho kitu ambacho walifanya wao, huo ujinga waliofanya wao Adamu na Eva, ndio ujinga ambao wanaofanya vijana wetu wa leo, wa mama wetu wa leo, wa baba wetu wa leo. Utadhani hakuna vitu vingine vya kula mpaka watu wafanye dhambi, wale dhambi. Tuliona vitu 15 ambavyo vinafanya watu wapende mwili katika Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 19, wa 16 hadi 21. Ulisema basi nasema nendeni kwa Roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili mkienenda kwa Roho. Lakini mwili hushindana na Roho. Kwenye ile 18 mwili hushindana na Roho, vinashindana sana, vinapambana.
Mpaka leo kuna mtu alikuwa anajiuliza, niende kanisani nisiende, niende kanisani nisiende. Utafikiri kuna mtu anakaa mlangoni anaandika waliohudhuria kanisani. Wewe roho yako ndio inakwambia leo hujaenda, umeshindwa, umefeli. Sema walio wengi wetu wanajua kufeli sio kushindwa. Kufeli yani kushindwa. Unaposhindwa kwenda kanisani, maana yake umeshindwa kula. Hawa wenzetu walikuwa na kila kitu bure, samaki bure, wanyama wa kila aina, nyati, nini nini nini, walikuwa navyo bure, lakini bado wakamruhusu mwovu kwenda kufanya ujanja ujanja, mkila hii mtakaa milele. Kwa nini upangiwe na mtu unachofanya, unachokula, unachoishi? Sasa bahati nzuri Yesu Kristo alikuja kuangikwa kwa ajili yetu, tukawa tumeponea chupuchupu. Na tuliendelea kwamba wafuatao mwili wanafikiri mambo ya mwili, na hivyo hawawezi kumpendeza Mungu, bali wafuatao ufikiri mambo, wafuatao Roho Mtakatifu ufikiri mambo ya Roho Mtakatifu. Hebu soma Warumi 8 tuanzie 5 twende hadi 17.
Kitabu cha Warumi sura ya 5, sura ya 8 mstari wa 5.
Tuangalie.
Biblia inasema, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Na amani. Ndio.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Huyo si wake.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
Tuwadeni. Ndio.
Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa.
Ndio.
Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
Taishi.
Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho
Ndio.
wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wana wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Na sasa leo tunaangalia kama tunahakikisha kwamba wanaoongozwa na Roho, kwamba wanadamu wameacha asili ya mwili wao, kwa hiyo wote wanaongozwa na Roho. Utambulisho wetu mkuu ni huu kwamba mwili tunaupata tukiwa duniani. Mtu anazaliwa akiwa na kilo 2, 3, 4, lakini baada ya kuwa mtu mzima anaweza akawa na 70 hadi 120. Kwa hiyo mwili unaongezeka akiwa duniani kwa vitu anavyokula, anavyokunywa na vitu ambavyo anajiongezea mwenyewe katika ulaji wake. Sasa basi, siku ya kuondoka mwili unavuliwa, unakwenda kutupwa kaburini, na watu wanalia sana, wenye kulia kilugha na wenye machozi mengi yanamwagika kama ile mvua iliyomwagika juzi hapa. Machozi yanamwagika sana kwa sababu mwili umerudi mavumbini, lakini roho inarudi wapi? Juu mbinguni. Sasa kama roho inarudi mbinguni, ni roho itakayodaiwa wewe. Wakati roho unadaiwa roho yako ikiwa ndani ya mwili ilifanya nini? Jambo hili lazima ujiulize mara tatu mara nne kwamba roho ikiwa ndani ya mwili wako, mwili wako ni gunia iliyokuwa imebeba roho yako, ulifanya nini pale ulipokuwa mbweni? Ulifanya nini?
Pale ulipokuwa Tegeta ulifanya nini? Ulipokuwa Mwanza ulifanya nini? Ulipokuwa Kigoma ulifanya nini? Ukiwa ndani, wewe si mtu, mtu maana yake ni Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Ukiwa Roho wa Mungu akiwa ndani yako, ulifanya mambo gani? Ukiwa Moshi ulifanya mambo gani? Ukiwa Dodoma ulifanya mambo gani? Ukiwa Mtwara, Lindi ulifanya mambo gani? Ukiwa Nairobi au nchi nyingine yoyote duniani. Kwa hiyo utadaiwa. Kinachohifadhi, nakwambia, kinachohifadhi, Mungu anahifadhi roho ya mtu, uzima wa mtu Mungu anauhifadhi, na dhambi na mwili wake vinabaki duniani, vinazikwa. Vikishazikwa, Yesu alikomboa roho. Lazima Yesu akomboe roho na ahifadhi roho, na ikibidi mwili na roho vikiwa pamoja, Yesu anaweza kuvitunza pamoja, kwa sababu mwili wa Yesu ulikaa kaburini siku 3 haukuoza. Sijui mnanielewa vizuri. Mwili wa Yesu ulikaa siku 3 haukuoza. Mwili wa Lazaro ulikaa kaburini siku 4 haukuoza. Au tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu. Mwili wa Yesu ulikaa siku 3 haukuoza. Mwili wa Lazaro ulikaa kaburini siku 4 haujaoza. Alisimama, alirudi mtaani akiwa na suti yake, vivyo vile vile, nyumba ile ile, kitanda kile kile. Yesu alirudi mtaani na kanzu na nini na nini, akipita na alikula mkate, watu wote wakaona. Sasa basi, huu mwili ni gunia, hatupaswi kufanya nini? Yaani kukua upande wake sana. Kama una makovu yaache, acha uwe na makovu, utapewa miili mipya mbinguni ambayo haita. Hebu soma Korinto wa kwanza 15, Korinto wa kwanza 15 50 hadi 54. Utapewa miili mipya. Hii mimi naona watu imewachosha sana, mara inaugua, mara ina shida, mara inaendeshwa. Na ukiwa mzee, ukiwa unacheka unafikiri unalia. Hapa mimi nikiwaambia jamani, mimi nilifuga nywele nyingi zilikuwa zinafunika kama kikofia fulani, mtu hawezi kuamini kwa sababu anaona kuna kipara. Naona kuna kipara. Jamani, nywele zangu zilikuwa nyeusi. Sasa nashangaa nywele zangu, nakuta nywele zangu zina umvi. Anashangaa, hivi ndivyo tunavyoondoka duniani? Ndio, hatupaswi kubezi kwenye mwili. Naomba usome jinsi tutakapobadilisha mwili.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 50. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika.
Ndiyo.
Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
Tutabadilika
kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
Ndiyo.
Maana parapanda italia, wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa.
Kutokuharibika. Ndiyo.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Kwa kushinda. Ndugu zangu, miili hii itabadilika. Yaani kama ningekushauri tu, wala usingeomba kubadilisha miili kama Michael Jackson, ungeuacha tu, kwa sababu muda sio mrefu ukizeeka huo, ukifa, roho yako inakwenda kuhifadhiwa. Kwa hiyo siku moja watu watakuona tena, tutakuona tena, mtaniona tena, tutawaona tena, mtaniona tena. Mmeona hicho kitu, na tutajuana. Yesu tutamjua na yeye atatujua. Wewe utanijua na mimi nitakujua. Jina la Bwana libarikiwe. Juzi juzi, wiki jana, nilipigiwa simu na washirika wa kwanza, wale nilioanza nao kwanza kabisa, walinipigia simu kama watano hivi, wote walipeana namba za simu, wakasema tumsalimie mchungaji na mchungaji, tuulize kama hawajambo.
Nilifurahi sana, yaani kuliko kawaida. Wiki ile iliisha, ilikuwa na mambo mengi, lakini iliisha ikiwa nyepesi mno. Kila mtu alikuwa ananiuliza fulani, wananiambia fulani alikufa, fulani bado anaishi, fulani amekufa, fulani bado anaishi. Kwa hiyo walikuwa wananieleza habari za zamani na za sasa pia. Sasa miili hii unayoiona, hata kama mwili umekwisha, eti mtu akipungua analalamika. Ukipungua alafu unalalamika, unamlalamikia nani? Ndugu yangu, funga ili upungue, ujizoeze, kwa sababu tunarudi kwa aliyetuumba. Kumbuka wewe ulizaliwa ukiwa na kilo 2, 3, 4. Nani anayejua kilo zake wakati alipozaliwa? Hivi kuna mtu anajua kilo zake wakati anazaliwa? Hebu inua mkono juu. Wakati anazaliwa. Unakumbuka, unajua kilo ulizaliwa na kilo ngapi? Sisi walikuwa hawapimi. Alinizalia nyumbani mama yangu. Alikuwa nesi mwenyewe, alijifungua mwenyewe akiwa ameketi mwenyewe akajifungua Buda. Nikazaliwa. Kwa hiyo sikupimwa. Ila watoto wote nimewapima, wote niliowazaa, wote nimewapima. Na tarehe nimeandika walizozaliwa. Kwa hiyo haya mambo mengine tumeyapata. Ukila sana unaweza kupata kitambi. Umeona? Kwa matokeo ya mwili yasikufanye usahau roho. Kumbuka roho. Niko hapa kuhubiri kwa ajili ya roho, kwa sababu mwili tunao siku zote. Mara nyingi sana umekukatisha. Watu wamesikia ndugu zao wamekufa, wakaanza na wao kulia, wakaugua, wakapelekwa hadi hospitali. Ndugu, nataka nikueleze hivi kwamba haikupaswa kufanya hivyo. Ilipaswa unaposikia mtu anaumwa muombee, umwombee. Kama amekufa lia pamoja naye, halafu nyamaza. Lia kidogo tu, halafu nyamaza. Usimzidishe kulia, yani kana kwamba wewe hautakufa. Wote tutakufa, tutaondoka. Na mimi nilishachagua mahali pa kunizika. Sitakwambia leo. Nadhani nilishakwambia nitazikwa wapi. Kwa hiyo nilishachagua pa kuzikwa. Kwa hiyo mtu mmoja aliniambia, kwani wewe utakuwa umekufa, utatupangia pa kukuzika wewe? Mkuu wangu mmoja alikuwa ananiuliza hivyo. Nikamwambia, kwani wewe utanizika peke yako? Uweze ukatangulia wewe kufa kabla yangu mimi. Nataka tuangalie vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ndani yako. Ili uwe navyo ndani yako vitu hivi. Hakikisha Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Lakini hakikisha Mungu Baba anakaa ndani yako. Lakini hakikisha Yesu Kristo anakaa ndani yako. Vitu vitatu uvihakikishe kama viko ndani yako, halafu hata nikifa hakuna shida hiyo vitu vikiwa ndani yangu. Hata nikienda vikiwa ndani yangu hakuna shida. Aise, kuna raha vikiwa ndani yangu. Naamrisha mahali popote, naamrisha tu, ni kuamrisha tu, kuamrisha, kuamrisha tu, kuamrisha tu, kama Yesu alivyoamrisha upepo, nyamaza wewe upepo, tulia mara moja. Ni kuamrisha tu, kuamrisha tu, kuita tu Lazaro toka kaburini. Yule binti, yule mtoto wa diwani, amka we kijana, ona kaona lala kwenye sanduku, amka. Kwa ni kuamrisha tu. Hapo mimi sijauliza wangapi wanahitaji kuamrisha. Kama unahitaji kuamrisha, haya mambo matatu yakae ndani yako. Mungu Baba akae ndani yako, Mungu Mwana Yesu Kristo akae ndani yako, halafu Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu akae ndani yako. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16.
Kitabu cha Wakorintho sura ya kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Na ya kuwa
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? 17. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo.
Ndiyo.
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Ndiyo ninyi.
Mtu
Basi. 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 Basi.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu? Yaani ninyi wenyewe kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Hamjui, hamjijui. Anauliza Paulo, anauliza Wakorinto, anawauliza miaka hiyo, na sisi tunauliza hivi, ninyi hamjui kama mna Mungu ndani yenu? Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, kwa sababu Roho aliyemfufua Kristo, Yesu Kristo, ndiye atakayefufua na mioyo yenu iliyo katika hali ya kufa. Ndivyo alivyosema kwa Wakorinto pia, halafu kwa vitabu vingine pia alisema hivi. Ukishatambua kanisa sio majengo peke yake, ni watu waliokaa kwenye majengo. Hawa ndio waliojenga majengo, kwa hiyo ndio wanakaa kwenye majengo. Kwa hiyo ni kanisa lao. Kanisa lao ni miili yao. Ninyi wenyewe ndio kanisa la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninyi wenyewe ndio kanisa la nani? Korinto wa kwanza 6:19.
Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu,
Mliyepewa na Mungu.
mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali wenyewe?
Wala ninyi. 20.
Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, tukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi wewe, wakati miili inawasumbua, tulisema juu ya Goliati, mwili ulimsumbua, akaenda kulala na Kadelila. Kadelila akampakata, halafu kakamzingua, kakamuuliza, niambie siri ya nguvu zako, umeua kaka zangu wengi na baba zangu wengi wa Filisti, kwa hiyo niambie nguvu zako. Maana alikuwa ameua watu 1000 kwa taya ya punda, taya kama hiki, taya ya punda, anapiga tu anaua. Siku nyingine alipewa sijui msichana mwingine, badala akapewa mtu mwingine, akachukua mbweha 300 akafunga mikia. Mbweha, si mnajua mbweha, akafunga mikia, halafu kwenye mashamba ya ngano ya Wafilisti akaruhusu mbweha 300 wakaenda wakachoma na mizabibu yote ikaungua, vyote vikaungua. Kwa hiyo alikuwa amepewa nguvu na Mungu na uwezo na Mungu. Halafu mimi sikuwa nimejua kwamba nitakuwa kanisani kwa mchungaji na askofu kanisani. Nilijua mbwembwe zangu zitaishia mitaani. Huko ndiko nilikokuwa nimekubali kwamba nitakuwa nawafundisha Mungu yukoje. Watu hawakuamini kama ni nguvu ya Mungu, waliamini kama ni uchawi ambao ni nani hilizi ambazo ninazo. Lakini kiukweli kwamba hata kama walitaka kunivua nguo waangalie mahali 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 mahali, bado niliwahakikishia kwamba sina hirizi wala sina hata chale moja. Sijawahi kupelekwa kwa mganga na mtu yeyote, kwa sababu wazazi wangu wote walikuwa wameokoka. Kwa hiyo hakuna wa kunipeleka. Hata mizaha ya vijana mimi sijaifuata fuata, hata wachawi na watu gani na watu gani mimi sifuatagi ya ovyo. Basi nikamwambia Mungu mwenyewe atanihifadhi mwenyewe. Kwa hiyo nilizoea kwenye mikusanyiko ya watu kufanya miujiza. Kwa hiyo nilikuwa nimezoea hivyo kwenye mikusanyiko ya watu. Nilipoanzisha makanisa nilianza kufanya miujiza na watu walikuwa wamejaa kwenye miujiza, ila nikipona jamaa harudi kanisani, nasema nilikuwa naumwa tu, sasa napona. Kwani mtu akienda hospitali kutibiwa anakaa huko huko, sinabidi arudi. Nikasema sasa hivi napunguza sasa. Kwa wakati Yesu anakaa ulimwenguni hakumaliza wagonjwa wote, alikuwa na watu ambao ni wafuasi wake. Kwa hiyo na mimi nitakuwa na wafuasi wa teta, wawe wachache, wawe hao hao. Atakayepata shida nitamwombea mpaka dakika ya mwisho. Atakayekuja na tatizo nitamwombea mpaka dakika ya mwisho. Maana hawa watu hawanisaidii kujenga. Ni kiwanja lote la siku ya mita 4910 nitajenga kitu gani? Nikiwa naombea watu wanaondoka. Kweli niombea watu wanaondoka kila kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, zaidi ya kanisa watu wanaondoka, wanakuja hawa, wanakuja hawa, wanakuja hawa, wanakuja hawa, wanakuja hawa, wanakuja. Wewe unashinda umefunga tu mpaka tumbo likaondoka, nikabaki huko, yani nikabaki na nini. Sasa nikasema safari hii nitanenepa, halafu Nitakuwa naomba kanisani tu kwa mtu mmoja mmoja mwenye shida. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nguvu ya Mungu bado iko pale pale, kwa sababu Roho wa Mungu ni yule yule, yupo na yupo. Sasa hivi tunaongea zaidi watu wamjue Yesu na wao wafanye miujiza kwenye makanisa mengine. Akitoka humo, nilishajidai nikawaambia watu kwamba nikichukua mshirika mmoja nikampeleka akachunge kanisa, nachunga bila shida. Kwa sababu gani? Analo neno la Mungu. Silaha kubwa niliyofundisha watu neno la Mungu. Jaa Roho Mtakatifu, jaa neno la Mungu, halafu itakusaidia kwenda kusimama katika eneo lolote. Kwa hiyo Paulo aliwauliza akawaambia, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu, ya kwamba Mungu, Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu huyo. Kwa hiyo sasa anasema kwamba ukiupenda mwili hauna lako tena, hauna lolote, kwa sababu umependa mwili. Wale wanaopenda mwili, tuliona Gehazi, tulimgusia tukamsema katika ile Mambo ya Nyakati ya Wafalme wa Pili 5:27 nafikiri. Tuliona 20 hadi 27. Tuliona Wafalme wa Pili 5:20 hadi 27, hatukusoma. Tulieleza tu kwa kichwa kwamba Gehazi alitamani sana vizawadi ambavyo Naamani alikuwa ameandaa kwa ajili ya uponyaji wake kumpa Elisha. Kwa hiyo Elisha hakuwa mtu wa mwilini, alikuwa ameambiwa na Elisha, ili ufanikiwe na ufanye miujiza mikubwa mikubwa, vitu vingine viache. Na sisi ukitaka kufanya miujiza makanisani au mahali popote na jambo likafanyika, basi kuna vitu vya kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui wewe utaacha nini? Muulize jirani yako, wewe mwenzangu unaacha nini? Asikujibu kama naacha kitu fulani hapa. Hapo muulize wewe unaacha nini? Kwa wale walio karibu karibu. Muulize mwenzio wewe unaacha nini? Elisha, muulize mwenzio wewe unaacha nini rafiki yangu? Unaacha nini? Mimi naacha kudanganya wasichana kwamba nawaoa. Wakati siwaoi. Elisha amemwambia mwenzake. Ndicho kilichokuwa moyoni kwamba sasa mimi naona niache kudanganya wasichana kwamba mimi nawaoa wakati siwaoa. Mwingine anasema hivyo la kwake, mwingine la kwake, mwingine la kwake, mwingine la kwake. Lakini mwingine kati yetu anasema nina madeni, nadanganya watu na kopa na nini na kopeni na nini. Yaani kila mtu anataka kuacha. Sasa Elisha akamwambia Gehazi, chonde chonde. Chonde chonde. Unajua kubeba mikoba ya mtu, ukinibebea mkoba usifikiri mimi nakulaga sana chakula. Yaani mimi nitagusa tu kwa sababu ya wewe ulionisindikiza sana. Sawa kabisa. Mnasemaje wapendwa wangu? Elisha aliondoka na Gehazi. Walipofika kule, ndugu, wakapewa madhahabu, fedha na vitu vingi vya kama mkuu wa nchi jeshini. Ndugu alivikataa. Gehazi akapenda mwili, akazunguka, akamuuliza, hivi Gehazi ulikuwa wapi? Elisha alimuuliza Gehazi, ulikuwa wapi? Mbona sijakuona kipindi? Akasema, nilikuwepo tu. Akasema nilikuwepo. Ukisoma vizuri wewe utaona 5:20, Wafalme wa Pili 5:20 hadi 28 nafikiri. Anasema nilikuwa nimezunguka zunguka sehemu tu, nilikuwepo tu, sikwenda. Kumbe alimwambia hivi, naomba unipe, bwana wangu amenituma vile vizawadi. Unajua hicho mzawadia, alimzawadia baada ya kugundua amerudi kupokea vile vizawadi vile. Alimwambia ukoma wa Naamani ukurudie wewe. Ukoma wa Naamani umrudie nani? Gehazi. Gehazi akawa na ukoma. Akawa na ukoma. Kwa hiyo mwili ukiupenda, nakwambia dunia yote utaibeba, utaona kama unabeba dunia, lakini siku zako za kukaa duniani zitapungua. Siku za kukaa mbinguni, au mbinguni hautaenda, utakataliwa. Lakini hebu punguza siku za kukaa duniani, ongeze siku za kukaa mbinguni. Nimesema hivi, punguza siku za kukaa duniani, Ukae na Mungu vizuri, uishi na Mungu vizuri, utende matendo ya kimungu vizuri, halafu ukae siku chache, halafu mbinguni ndio ukae milele. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wanasema mtu akipenda mwili, mambo ya Mungu hatoyapenda. Hebu soma 10, 10, 8, 9 na 10. Warumi sura ya 8 mstari wa 9 na wa 10.
Kitabu kinasema, ni kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9 na wa 10. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Ndiyo,
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyu si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho i hai kwa sababu ya haki.
Kwa sababu ya dhambi. Dhambi imeteka sehemu ya mwili wetu, sehemu ya utu wetu wa mwili. Dhambi imeteka, dhambi inateka. Hebu tuikatae dhambi hiyo, tuikatae. Miili yetu ni hekalu la Mungu, tukatae kabisa. Lakini pia tuishi kwa kumpendeza Mungu peke yake, tuishi kwa kumpendeza Mungu peke yake. Thesalonike wa kwanza 4:1-7. Tuishi kwa kumpendeza Mungu peke, sio kuwapendeza wanadamu tu. Pendeza wanadamu, lakini pendeza Mungu kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Naona ni mistari mirefu, andika tu usisome. Ilikuwa jambo la 4, tunaenda jambo la 5. Tuyafishe matendo ya mwili, tuyafishe matendo ya mwili, tuyaue matendo ya mwili, tuyafishe na tuyaue. Rumi 8:13 ni sawa sawa na Galatia 5:19. Tuyaue, tuue, uwa, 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 huyo, huyo, huyo mzinzi, huyo mwasherati, huyo mlevi, huyo mzinzi, uwa, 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 uwa uzinzi ndani yako, sio yule, wewe mwenyewe. Uwa huyo, uwa uzinzi huyo, uwa ulevi huyo, uwa uasherati huyo, uwa uongo huo. Wengine uongo hawasemi kama ni dhambi, hawafikiri kama ni dhambi, lakini kitabu cha Kutoka 20:16, uongo ni dhambi. Uongo ni nini? Ni dhambi. Alafu Ufunuo wa Yohana ngapi? Sijui 21, sijui 19, inasema hivi, huko nyuma kuna waongo wote na waoga wote. Umeona, mpaka waoga wako nje, wana wachawi wote. Yaani foleni yao ni moja tu, kwamba uchawi, uongo, waoga. Yaani hata mwoga kumtumikia Mungu ni kama mchawi. Mwoga kumtumikia Mungu ni kama nani? Ndio tulikuwa tunazungumza asubuhi na mtu mmoja, tukasema hivi, kanisa lote hili hakuna mtu anayeweza kumuuliza mwenzake, mbona Jumapili sijakuona? Kanisa lote hili hakuna anayeweza kuuliza mwenzake, mbona Jumapili sijakuona, ulikuwa wapi? Yaani kila mtu anakuja tu na roho yake kanisani, kila mtu na mwili wake tu kanisani. Kumbe nyinyi hamna huruma, hata hamhurumiani, kwamba muulize mwenzio kama alikuwa anaumwa mpe pole, kama alikuwa ni udhaifu mwambie shindwa shetani. Hivi hujawahi kuambia mguu wako shindwa shetani? Ukamwambia umeshindwa kwenda kanisani leo, shindwa shetani. Yaani ina maana hamna hata huruma hata kidogo. Unashindwa kumuuliza mwenzio, hivi ni wiki mbili umemaliza kuja kanyaga kanisani, unashindwa kumuuliza wewe ulikwenda wapi? Mwili umemsumbua, mwili unamtesa, mwili unampeleka peleka. Wewe mtu anakuambia nilikuwa na wageni. Hii wewe uliokoka, unakuwa na wageni siku za ibada, kwani si nao kanisani? Muulize mwenzako, je, ni haki kuwa na wageni Jumapili ya ibada? Ni haki kuwa na wageni saa za ibada? Ni haki kufua nguo? Muulize mwenzio, ni haki nguo zenyewe mbili, nguo zenyewe tano, nguo zenyewe mbili, nne. Haya, ni haki kupakata kubaki watoto walichelewesha. Watoto gani?
Watoto wenyewe wawili, watoto gani? Mwingine hana hata mtoto mmoja, lakini ndio hivyo hivyo. Jamani, tumeweka vioo, usicheleweshwe na kioo. Kama na chakula chako, sasa hivi kuna eneo zuri kule kwa watoto kule. Ukifika kule mapema, kula chakula chako vizuri. Umekuja na hotipoti yako, ruksa kulia kule. Si mnanielewa vizuri? Si mnaamua kupenda mwili. Kama mwili mnaamua kupenda, naupa kipaumbele, lakini matendo ya mwili 15 yametupeleka pabaya. Lakini matendo ya Roho Paulo aliyoyasema, furaha, amani, utu wema, uvumilivu, fadhili, uaminifu. Hebu nisomee 22.
Lakini tunda la Roho ni upendo, Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
5:22 Galatia. Amani, uvumilivu, wema, ndio, ndio, upole, Sio upole kiasi, upole. Watu wengine wanafikiri upole ni kunyatia kama vile wanavyogatia wenzetu wa dini fulani. Ndio upole. Ule sio upole. Upole tutakuangalia kama utakaa miaka 50 haujabeba mimba ya nje. Kama utakaa miaka 50 haujazalisha watu wengine huko, huo ndio upole. Kama unafika piga miaka 30 umejitunza vizuri, tafuta mtu wa kuanzisha sinagogi hapa Teta, kwenda tukaanzishe huko pembeni. Tusianze sisi tumekuona unafaa, halafu naanza kutuambia lugha nyingine. Sisi tumesha kuona unafaa kwenda kuanzisha tawi fulani, kulisimamia tawi fulani, tutakuona wewe ni mwaminifu. Halafu nasema aka babu wewe, unajua ngoja nimkamuulize mke wangu kwanza. Ukamuulize mke wako. Mke wako wakati anatoka alijua kama utakuwa mchungaji. Jamani, mambo mengine tuyamalize wenyewe. Wakati mke wangu anatoka kwao, alijua nimeolewa na mfanyakazi wa halmashauri fulani ya Kigoma. Hakujua kama naolewa na mfanyabiashara, hakujua kama naolewa na mchungaji, hakujua kama naolewa na askofu. Kwa hiyo lazima akubaliane na matokeo ya sasa hivi. Yaani sasa hivi ndio matokeo yenyewe alichoandaa Mungu, ndio hicho hicho. Kwa hiyo ujipange, kama wewe ni binti, jipange, ukae unajua mwisho wako mpaka unaingia kaburini, unaweza ukawa mke wa fulani na fulani na sitawataja kwa sababu au niwataje kwa sababu wengine wanaweza akaangukiwa na bahati. Mke wa mbunge, mke wa mkurugenzi, mke wa mratibu wa elimu wilaya, kata, taifa, mkoa, mkuu wa wilaya, kwa sababu wakuu wa wilaya ni wachache, wakurugenzi ni wengi kuliko wakuu wa wilaya. Eti wakurugenzi si wengi kuliko wakuu wa wilaya. Kuna halmashauri 160 ngapi? Mia ngapi? 300 na kitu. Ni nyingi, sehemu nyingine ziko mbili mbili. Wilaya moja inaweza kuwa na halmashauri mbili. Kwa hiyo hapo ulipo umwambie utakayemchumbia kuoa. Jamani, hatujasema mfunike macho wakati mnachumbia. Tumesema hivi, wakati mnachumbia na kuchumbiwa, macho tafuteni miwani, safisha macho vizuri, mwangalie naye kuchumbia na unayechumbiwa naye, wote waangalie. Kwa sababu gani? Kesho kesho kutwa mambo yatabadilika, yakibadilika nina nayo. Bwana asifiwe. Nani alijua kama Danieli, kama Yusufu atakuwa waziri mkuu? Kuna mtu anajua? Aliyemwozesha unajua ni nani? Farao. Aliyemwozesha unajua ni nani? Farao. Ndio alimtafutia mke, lakini watoto waliozaliwa ni Waisraeli, Manase na Efraimu. Wale watoto ni wa nani? Waisraeli, lakini mwanamke Mwarabu.
Ulipo usihesabu ulivyo sasa, nisihesabu nilivyo sasa. Ndani ya miaka 5, 10 naweza nikabadilishiwa jambo. Kwa hiyo mwili usikupelekesha ukapelekeshe ukaanza kupoteza network, ukaanza kumwasi Mungu, ukaanza kwenda kulia na kushoto. Mwili usikutawale. Roho ya Mungu iweke mbele ndani yako, kuwepo Roho Mtakatifu, kuwepo nguvu ya Mungu, kuwepo mamlaka ya Mungu, uwezo wa Mungu, kwa sababu hujui miaka 5 ijayo utakuwa vipi. Hujui. Hujui. Walikuja watu wengi sana hapa, walipoona nimepata matatizo ya kihuduma na nini, wakasema tukuchukue kwetu huko hakuna shida, kuna gari nyeusi nyeusi za kutembelea, halafu posho zako zitatoka Ulaya zote na Marekani. Lakini niliwashinda, niliwaambia hapa bwana sitoki, mimi nabakia hapa hapa. Mwanamke asiachike kwa mwanaume akidai kwamba amepata mwanaume mwingine mzuri. Hakuna mwanaume mzuri hata huyu. Mwanaume mzuri ni yule uliyemwombea. Waulizeni wamama wakubwa, watawaelezeni hayo mambo. Mwanaume mzuri ni yule uliyemtengeneza wewe. Mwanamke mzuri ni yule uliyemtengeneza wewe. Mwanamke akiachika, hata waliompenda wampendi tena. Kweli sio kweli? Kwa hiyo mwili unaoona sasa hivi, tunajiangalia, tunajipima hivi, hauendi mbinguni. Mwili hautaenda mbinguni. Kitakachokwenda mbinguni ni roho yako, na hiyo roho imetoka mbinguni ikaja kwako. Na wewe unafanya nini? Na kila unachofanya kila siku kinaratibiwa na Mungu. Mungu anakiratibu ufanye. Mungu akiona ya kwamba unazingua, unahatarisha, wewe ni mumbea, wewe ni mshirikina, anakuacha. Shetani ndiye anakurukia, anaanza kukutengenezesha vya kwake anavyojua. Hata kwambia hiki, hata kwambia kile, hata kwambia hicho, hata kwambia hicho. Shetani huyo anakupelekesha. Watu hutaelewana na watu, watu hamtaelewana. Wakikwambia mambo ya haki, utaona kama ni wanafiki, utaona kama ni wajinga, utawachukia bure, lakini wanakwambia ukweli kwamba unapaswa useme katika kweli. Ndugu zangu, wapendwa wangu, tusiupende mwili na kuamsha tamaa zake. Dunia inapita pamoja na nini? Na tamaa zake. Bali afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata lini? Hata milele. Tusije tukasema hatukuambiwa, tuliambiwa. Wewe tulia. Kama Bwana amekusemesha katika ndoto, tulia. Siku ya kwanza uliposemeshwa katika ndoto, vumilia, dai ile ndoto hujaielewa. Siku ya pili ukiota ndoto ile ile tena, weka kiulizo, hii ndoto imejirudia, Mungu ni wewe. Siku ya tatu weka tiki, itakuwa ni ya ukweli. Na kama Mungu atakuotesha kitu, usipeleke kwa watu kwamba nimeota kama Yusufu, nimeota miganda 11 ikiniangukia ikiniinamia. Utakufa haraka, watakuua ndugu zako. Ndugu zako watakuua. Waliomuuza Yusufu ni ndugu zake katika mwili. Kwani alikuwa amewaficha nini? Alikuwa amewapelekea chakula. Kanzu kalikokuwa amepewa na baba yako. Kwani wewe mpaka unakuwa umepewa nguo ngapi na baba yako na mama yako? Nyingi tu za kutosha. Kwa hiyo katoto ka mwisho kamevaa kanzu, eti kanzu ni nzuri. Kwani wewe ukuvaa vizuri? Mpaka unakuwa hivyo, ukuvaa vizuri, ulivaa vizuri. Ndio, na inawezekana wewe umetibiwa kwa gharama kubwa hospitalini kuliko wadogo zako. Uje umuulize baba siku moja, eti baba, mimi nimetibiwa hospitali sana kuliko wenzangu. Muulize, atakwambia. Kuna ligonjwa limezuka mwaka fulani na mwaka fulani nikakuta wewe umezaliwa. Kwa hiyo hilo unalo, kwa hiyo lazima utibiwe. Kwa hiyo mwili tusiuendekeze mpaka Kufanya yale ambayo mwili unataka. Paulo anasema mimi nimebeba chapa za Yesu, mtu asiniyumbishe wala kunikwaza. Yaani Paulo anasema nimejaza nini? Chapa za Yesu. Naomba tusome hilo andiko halafu tusimame tuombe Mungu. Chapa za Yesu. Tumalizie katika kitabu cha Wagalatia 3:13 hadi 17. Galatia 3:13 hadi 17.
Biblia inasema Galatia sura ya 3:13 hadi 17. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, ijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno.
Ndiyo.
Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Nisemalo hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, torati iliyotokea miaka 430 baadaye.
Ndiyo. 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 Twende 6:17. Walikuwa wanapingana na hao watu Wayahudi walikuwa wanapingana hivyo.
6:17.
Twende sasa liwajibuje huko 6:17.
Tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana ninachochukua mwilini.
Asinitabishe.
Nitarudia tena.
Tulia vizuri, tulia vizuri.
Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
Za Yesu. 18.
Ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Kristo Yesu na iwe pamoja na roho zenu.
Na iwe pamoja naye. Ndiyo.
Amina.
Na mapenzi ya Mungu yafanyike kwa ajili ya kazi yake tunapoishi hapa duniani. Kama Paulo alikuwa amebeba chapa za Yesu, maana yake hakutaka kusumbuliwa sana. Na mabishano hayo yaliendelea kwa kitabu cha Galatia chote. Wapinzani walisimama kidete wakimpinga Paulo, lakini Paulo aliwajibu akawaeleza kabisa kwamba mtu asinitabishe, kwa maana nitachukua mwilini mwangu chapa za Yesu. Mwili wengine wanachapa za vitu vya ajabu ajabu, sijui mmeona wengine wetu, kama unachapa kabla hujaokoka uniwe radhi, lakini wengine wanachapa za vitu vingine. Nini tatu? Nini tatu? Tatu, kuchora tatu, wanachapa zingine. Lakini Paulo anasema mimi na chapa za Yesu. Muulize jirani yako, wewe una chapa za nani? Amesema yeye ana chapa za nani? Mwili huu usikupelekeshe ukabeba chapa za shetani, chapa za wanadamu, chapa za waliokufa, chapa za wanaokufa, chapa za adui. Mwili usikupelekeshe, beba chapa za Yesu. Roho Mtakatifu akusaidie na ukuinua. Naomba tusimame juu, halafu tuombe Mungu na Mungu atatusaidia. Waimbaji watatuongoza kwa kuabudu, na sisi tubebe chapa za Yesu ili kwamba